Ya mtazamaji wa Spruce Online TV bwana, leo tumepanga tutoke twende kwa Sharo na tumefika mtaani kwake hapa, lakini sasa ni mtaani kwake hatupajui, tumeelekezwa tu kwa Sharo ni hapa, na hapa nipo na bodaboda pamoja, tuwaulize je, anamfahamu Sharo na tuelekeze nyumbani kwake, hapa anakaa mtaa gani?
Sasa hivi naenda mwanangu.
Oh, inakuwaje sasa?
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh brother.
Ah, kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia. Bwana, sisi tuna shida na Sharo, unamfahamu?
Sharo upi yani?
Jamaa fulani hivi kama amejaajaa hivi, yuko maeneo haya, ni kama mwigizaji fulani hivi.
Mama Sharo si namjua ni mmoja tu mbeba njege tunamtaga Sharo Sharo ila wewe Sharo ananiambia yani sijajua yupo mazingira yapi yani.
Ah, hujampata jamaa fulani hivi huwa anavaa hereni hivi, afu kama amejazia jazia hivi. Tau tumuelekeze.
Ah. Au yule mshikaji ambao mwenye tattoo yule mshikaji mmoja ana tattoo hivi.
Ehe, ana tattoo afu bigi ehe.
Alafu bigi bigi. Ah, yule pale ah. Basi sana kama kwa huku nyuma hivi. Eh.
Ah, huku mtaani sisi tunafahamu kwa jina la Sharo, huku mtaani nyinyi mnamhitaji huyo jamaa.
Ah, si yule pale tunamuita mtu wa matatu bigi bigi eh.
Mtu wa matatu bigi au kidari.
Mm. Eh, kidali au yani Samboi vile sasa unajua.
Haya bwana, tumefika mtaani hapa, wadau wanakuambia bwana, wanamjua kwa jina la Handsome Boy au Matatu, Big au Kidari na majina yake. Kwa hiyo tunataka tuanze safari ya kwenda kwa Sharo, na unafikiri kitu gani ambacho tunataka kumuuliza jamaa? Nafikiri kama wewe ni mtazamaji wa tamthilia film, utakuwa unamfahamu Sharo. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja tukazungumze naye na atatuambia yote ambayo yana maswali ambayo tuko nayo juu yake yeye. Asante, twende na wakati mwingine. Tumefika hapa na ndio tumeambiwa ni kwa Sharo mwenyewe. Kama nilivyoelekezwa hapa ndani hapo, kama unavyoona hivi. Ehe, ndio tunaenda sasa mwenyewe tukamkute kama yupo ndani au hayupo. Hii ni kushtukiza shtukiza bwana. Kumbe tuko Swahilini huku ni Kigogo, kwa maeneo ya Kigogo. Kigogo wapi huku? Kigogo si sambusa hii. Kitu kama Kigogo sambusa, yes. Yeah, tunaingia kama hivyo. Wakati kama amani unasogea sasa au unanizoom. Ehe, tunakuja mdogo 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 mdogo, ikiwa nazama kama hivyo kwa Sharo mwenyewe. Ndo mtaani kwake bwana, usishangae. Msanii wenu ndo kashatoboa hivyo bwana mtaani hapa. Kama unavyoona. Haya, twende mpaka ndani. Ehe, ehe. Sasa nafanya kugonga namna hiyo. Okay, ndo hapa usijui kama tuko nafananisha pazia bwana. Nielekeza pazia jekundu. Jamaa amenielekeza, ngoja. Au mlango ule. Ni hapa bila shaka. Kwa hiyo tujaribu kugonga, ni hapa kweli? Ehe. Kapetilo huko. Ah, wewe dogo nataka kwenda. Oya oya oya. Inakuaje inakuaje?
Kama kana kwaje brother?
Fresh unyama.
Sawa safi. Karibuni jamani, karibuni ndani jamani, karibuni sana.
Leo tumekushtukizia.
Da, karibuni sana jamani. Ah, una ghafla sana.
Ah, si unajua tena mwanetu wewe ni mtu mzito kidogo.
Da, karibuni sana jamani.
Oya. Sharo.
Baba.
Hii nini mwanangu?
Da, ndugu yangu huyo. Hiyo kompyuta kusoma.
Mbona unyama sana huyu mwanangu? Nchi ngapi mzee wangu?
Ah, hiyo bosi wangu simple tu mwanangu hiyo. Hiyo kaida sana ndugu yangu.
Hii nchi ngapi?
Hiyo 78.
Ah, kuna deki nchi 78.
Eh, ndugu yangu.
Oya, hii ni balaa baba. Baba umeua. Ila mbona kuna giza? Washa taa.
Tabu sababu mimi kidogo umekatika ndugu yangu hapa.
Mume umekatika umeisha Sharo.
Eh, mimi umekatika mwanangu. Hamna, mimi umekatika.
Lipia umeme Sharo.
Hii hamna bosi wangu. Hii TANESCO, TANESCO bosi wangu.
Mimi na wasiwasi umeme umekata sasa.
Hamna, TANESCO bwana kidogo mimi kuna nini mwanangu umekatika hapa. Sio mbaya, naweza tukakata tukakata hata kidogo nje.
Ah, mwanangu naona cameraman.
Ah, sio mbaya.
Mwanangu hivi unajua mimi nilivyoingia nje pale mwanangu sikutegemea nitakuja kukuta mavitu yote ndani ya mwanangu.
Hamna ndugu yangu, simple kaida sana.
Ah. Hebu cameraman sogea, hebu waoneshe mwanangu. He? Unaona makombe, wewe ni mchezaji Sharo?
Hapana. Mimi bwana ndugu yangu hapa napenda sana kukaa nayo kwa sababu waga sometimes nikiyaona.
Sasa makombe ya nini tena?
Babangu bwana alikuwa mcheza mpira. Kwa hiyo mimi sometimes kwamba nikionaga waga na feel sana unajua.
Ah, mzee wako alikuwa mcheza mpira?
Bwana napenda kukaa nao ndani. Eh, kucheza mpira bwana nyumbani huko Singida huko ya.
Okay, lakini hajacheza ligi kuu.
Eh, alikuwa anapiga piga sana ndondo huko nyumbani. Ndondo sio ligi kuu ya ndondo.
Okay.
Yeah.
Hapa tunaona nani, naona ile ya volleyball, netball ile.
Ile kwa ajili yangu ile kwa ajili yangu kuna nini kwa sababu waga sometimes napiga piga tizi nyumbani hapa nikitoka, si unajua lazima kidogo kujiweke sawa.
Basketball ile. Ah. Ndio.
Eh, yeah.
Kwani kama urembo, lakini bebe zake hizi.
Bei zake kidogo kidogo msango hapo zimesimama. Sipokuwa lakini siwezi kusema zimekaa kidogo.
Hata pombe hizi bei zinalenga.
Zimekaa kidogo kiongozi, zimekaa kidogo, zimekaa kidogo.
Unajua Sharo, tuache tu nafiki.
Yeah.
Mimi nilivyoingia ndani, nilivyokuwa kule nje, sikutegemea kama nitakuja kukuta vitu kama hivi ndani. Kwa hiyo niseme kwamba ni bonge moja la surprise, umeni surprise sana. Sikutegemea kama nitakutana na maonyamo, japo tumekusurprise wewe, lakini sisi wenyewe tumejikuta tena tumesurpriseiwa kwa kitu ambacho tunakiona.
Nashukuru sana, nashukuru sana, karibuni sana, hapa ndo nyumbani. Bwana, hapa ndo nyumbani kiongozi.
Yes.
Kama unavyoona kidogo pako lafu hapa. Nasema jua hapa mimi naishi mwenyewe single, kwa hiyo msiwaze sana.
Sharo, hujaoa?
Sisi sijaoa sasa, mimi niko single, naishi mwenyewe. Kama unavyoona mazingira ndio kama hivyo alivyo.
Kwa nini hujaoa sasa?
Bado kidogo sipata mtu sahihi. Ila hapa na kwenye mwezi wa ngapi kidogo nategemea soon nitakuwa poa. Nitachukua diko.
Yeah, kuna swali nataka nikuulize hapa kidogo kabla tujaenda kufanya interview yetu. Ndani kuna giza kidogo, naona tunabidi tutatafuta sehemu ambapo kuna mwanga mzuri, then tutafanya tutazungumza.
Kidogo nakatika hapa. Okay.
Swala la wanawake, mara nyingi watu wanakuwa wanaogopa sana kuoa kwa sababu ya wanawake. Kuna watu ambao wanaamini kwamba unaweza kuoa mwanamke akawa ndo chanzo cha anguko lako, kama ulikuwa unapata pesa haupati pesa tena, na kama umeoa mkosi. Lakini kuna wanawake wengine unaweza ukamwoa mwanamke ukashangaa mambo yako yanakuwa mepesi, mambo yanaenda, si ndio? Wewe ni mtu ambaye unaamini katika engo ipi? Kuoa mwanamke upate mikosi au kuoa mwanamke mambo yako yawe yanaenda?
Unajua brother, mara nyingi sana hizo ni fikra za watu ambao wanafikiria kama hivyo, lakini mimi sina imani hiyo. Mimi sina imani hiyo kwa sababu mimi nikiwa na mwanamke najua maisha yangu yanaenda, sina mwanamke maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo labda tu hizo ni fikra za watu ambao wanasema, ila mimi siamini sana, sijui upande wako kiongozi, mimi siamini sana hizo.
Sawa sawa. Nataka tukapige interview sehemu ambapo kuna mwanga, lakini nataka kwanza watu wapaone ndani palivyo. Hebu tuoneshe kwanza ndani hapa.
Sawa.
Hapa ni sebuleni.
Hapa ni sebuleni brother, hapa ndio tunapopika. Hapa kidogo nikirudi kazini nimechoka napika. Kama hivyo.
Basi jiko bwana.
Jiko lipo ndani, jiko lipo hapo, nimelifungia ndani kidogo. Si unajua haiwezi kukaa juu hapo lipo, jiko lipo.
Chumbani tukapaona ni siri.
Sawa, unaweza pia ukaingia hapo ndipo hifadhi viatu vyangu hapa. Kama hivi.
Viatu vya kinyama hizi kabisa.
Kidogo tu so sana.
Bei zake sio poa mwanangu.
Bei zake hamna, kawaida sana, kawaida sana, kawaida.
Mwanangu una viatu hatari. Inabidi uniazime mwanangu.
Usijali. Huku ndo tunapoishi, tunapolala. Hapo ndo usingizi wangu hapa nikiwa nimechoka. Hapa.
Sharo na balaa.
Hapo ndo nyumbani.
Tegemea nilichokuwa nakiona.
Hamna kiongozi, kawaida sana, kawaida sana.
Kitanda hii mwanangu. Godoro inchi ngapi mwanangu?
Bosi wangu wewe, siwezi kusema, lakini nadhani hapo nikisema sana wataona, jamaa vipi huko, siwezi kusema.
Kubaba.
Kawaida sana, kawaida sana.
Kitanda bei nayo ni balaa.
Hamna, simple sana. Simple sana. Bei ya mboga kitasa, unajua?
Yes. Tunaona kuna ile jezi pale.
Ile bosi wangu sio jezi, ile ni suti. Napenda, unajua napenda kushoot kidogo tunapoa.
Suti, mbona sorry, mbona imeandikwa si Sunday, si imeandikwa nini?
No, ile pale ni t-shirt ambayo kidogo huwa napenda sana kuvaa kwenye mazoezi.
Mazoezi. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Sharo ni wewe ni msanii wa film, lakini nje ya sanaa labda ni issue gani ambayo inakuweka mjini?
Da, mimi bwana ni mbeba zege. Mbeba zege bwana.
Sharo kweli. Wewe unafanana na Baba Zege, mbona unataka kutuzuga?
Kweli brother, kweli.
Hebu mtazamaji, mtazameni Sharo kijana huyu, anatuambia Baba Zege ana hereni huyu. Kweli.
Kweli ndugu yangu, mimi ndugu yangu tofauti na sanaa, mimi kazi yangu nje sasa ni zege ndugu yangu. Zege ambao ndo kidogo nipa kidogo pesa ya kula. Ndio siwezi kuficha nani kazi yangu. Hiyo ndo kazi yangu ambayo imeniweka mjini hapa. Nabeba zege kichwani kabisa.
Sharo, zege ndio unakufanya unafanya vitu vyote hivi. Sharo ndo balaa lote ili kweli. Serious.
Ndio brother. Mimi nadhani bosi wangu huku kuna giza, tukatoka nje kidogo tungekaa ingekuwa safi sana. Au unaonaje?
Sawa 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 sawa, haina shida. Naam, mtazamaji, tuko maeneo ya Kigogo Sambusa hapa na hapa nipo na Sharo mwenyewe. Ehe, hii ni mitaa yake Kigogo Sambusa. Nyinyi watu wa Dar es Salaam mtakuwa mnapajua maeneo ya Kigogo Sambusa. Ni karibu na Msimbazi, mitaa Jangwani Jangwani, Uswazi si Uswazi hivi, mazingira fulani ya Kinyamwezi. Oa, inakuwaje mwana?
Kama kabla fresh ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Nyama kabisa ndugu yangu.
Ah, Unyamwezi.
Tupo ndugu yangu.
Yeah, tumekuja eneo lenye hewa kidogo kama ulivyoniambia, ndani kule joto nini, afu umeme umekatika.
Yeah.
Mazingira ndio nimeyaona kama hapa Kigogo yenyewe imechangamka kweli kweli, yani Kigogo hapa poi.
Yeah.
Yes, bwana Sharo. Wewe ni Sharo bilionea au Sharo nini?
Ndugu yangu, mimi ni Sharo OG. Yeah. Kana brother, mimi bwana ni jina na nilipewa na watu baada mimi kuniona kwamba mimi yani mtu mmoja wa kulipuka. Yeah, yani mimi bro tangia shule noma sana. Mavazi yani jinsi ninavyojiweka smart. Kwa watu wakasema bwana huyu jamaa tumpe jina la Sharo.
Okay.
Sharo OG mwenyewe.
Wanakuita Sharo OG.
Yeah.
Hilo ndio jina ambalo unalitumia hata kwenye sanaa.
Kote brother, kote. Yaani kwenye sanaa, TikTok, Instagram, kote brother ni Sharo OG.
Yeah.
Yeah.
Watazamaji, kwa wale ambao hawamfahamu Sharo, huyu ni msanii wa filamu za Bongo. Na moja kati ya filamu ambazo amezicheza ni kama ipi?
Nisamehe Dunia.
Hiyo Nisamehe Dunia ni filamu au tamthilia?
Brother, hiyo hapo ni filamu na pia yani hiyo yani hiyo ni tuna yani hiyo ni kama tuseme nini?
Series.
Series ya.
Yes, inaruka YouTube.
Ya YouTube, inaruka YouTube, kwa hiyo ukienda Instagram, kwa Facebook, kote ipo brother. Yani digital zote zipo.
Yeah. Mtu akitaka kwenda kuitazama hiyo Nisamehe Dunia kule YouTube, inapatikana kwa jina gani labda?
Jina la Alpha. Yeah, Alpha. Kenda pale andika tu Nisamehe Dunia. Bro, utaikuta brother. Hapo ipo tena ni kali sana. Sababu yani ndio inakwenda mjini vibaya mno brother. Yeah, inakimbiza vibaya mno. Hapo nipo mtu mzima, tumeua sana ma brother.
Yeah. Ukitaka kuipata series ambayo anacheza Sharo hapa, wewe andika tu Alpha Nisamehe Dunia, itakuja hapo, utaangalia, nakwambia inakimbiza, ina balaa lake mjini. Kwa hiyo ukitazama usije kutupa maoni yako, sababu hii ni channel ya Movie Regema Film. Kwa hiyo kutuandikia maoni yako hapa itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia kujenga tamthilia pamoja na filamu za Bongo Movie. So tunaenda sawa. Sharo, mimi bwana, kilichonifanya mimi nije kwako bwana Sharo ni kuhusiana na hiyo filamu ya Nisamehe Dunia. Kule wewe ulicheza kama nani na bala lako likoje kule ndani?
Brother, niseme uongo. Mimi brother kule ni main character.
Wewe ndio main character?
Yeah, ndo mimi brother. Kwa hiyo mimi pale na play part kubwa sana. Umeona eh? Ya, na ndio maana yani kwamba nimetambulika haraka yani kutokana na kule nafanya vizuri sana. Ya, kwa ndio maana watu wamewahi kunijua vizuri, wamenijua watu haraka sana kwa sababu mimi kule nafanya vizuri brother, natumika jina kama Sharo. Sharo.
Bala lako kule wewe ni Sharo ni mtu namna gani kwenye mchezo? Sababu Sharo jina la hadithi aliyomo ndani kwamba mimi sijaangalia huo mchezo, lakini na imani wewe utakuwa Sharo labda ni mtu ambaye unapenda mademu hivi, uko na watoto wakali, kuna hivi. Wewe kwenye huo mchezo labda ni Sharo ni mtu namna gani huko?
Brother, mimi kwenye mchezo yani ni mtu ambaye yani mwenye roho mbaya fulani hivi, mwenye pesa, kwa sababu mimi bro ukijichanganya ukila pesa yangu unapata ajali au unapata kidonda, mimi ndo nakuwa na pesa zaidi.
Oh, wewe ni Freemason tuseme. Au ni uchawi gani unatumia?
Yani Freemason of course kama hivyo ya. Freemason fulani hivi lakini sio sana.
Yeah. Wewe ni wale watu ambao labda ikiwa ni issue ya kusaidia familia, labda mama anataka pesa, baba anataka pesa au ndugu anataka pesa, hautoi, au wewe una uwezo wa kutoa lakini ukitoa ndo lazima limkute mtu jambo.
Ewa, vile vile brother. Kwa hiyo mimi kwa mfano bro ukija na shida yako kwenye Zen nitakusikiliza, nitakupa pesa. Ila sasa bro hiyo pesa yani hautakula kwa furaha. Umeona? Kwa sasa yani wewe ukiharibikiwa mimi ndo napata pesa zaidi ya hizo.
Okay.
Yeah.
Yeah, mchezo sasa hivi ni episode ya ngapi?
Sasa hivi brother ni episode ya 11 hiyo.
Yes.
Ya 11 sasa hivi brother.
Yeah. Kwa mfano labda unaweza kumsaidia mtu pesa, labda kitakachomkuta, vitu ambavyo unaweza kumkuta mtu ambaye umemsaidia wewe ni vitu gani?
Yani anaweza akawa na kidonda kwenye mguu, anaweza akapata ajali au akaanguka, lakini afi, umeona, akapata ajali tu akaumia, vitu kama hivyo yani. Yeah.
Yes, na kule wahusika wengine labda ambao walioko wanaweza kusema wanaweza wakaifanya mchezo wa tamthilia Nisamehe Dunia ikaenda. Inaonekana kwenye Nisamehe Dunia wewe Sharo unakuja kuwa na majuto, ndio maana Nisamehe Dunia, si ndivyo? Huko mbeleni unaweza kukaja ukajutia kwa kile ambacho umekifanya, kwa sababu kuna namna umeikosea sana dunia.
Ndio.
Yes. Na natamani wajue watu ambao wapo kwenye watatu tu ambao wapo kwenye Nisamehe Dunia, unaweza kuwataja kidogo ambao wanachangamsha mchezo.
Bana, hapo kuna ipo mtu mzima ambaye namkubali, Alpha mwenyewe, mtu mmoja hatari sana, na namuona mbali sana yule mshikaji.